Maudhui yaliyoko kule kwenye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na kadhalika ni maudhui ambayo hayafurahishi na yajengi taifa imara ambalo lina vijana wenye maarifa na mchango mkubwa kwa taifa letu, tukiamini kwamba vijana pia ni taifa la leo. Kwa mfano tumefuatilia tukiangazia masuala labda masuala ya vyombo vya habari, burudani, yani tasnia ya sanaa na burudani na kadhalika, tunaona vijana wamejikita kwenye kuhamasisha vitu vikubwa viwili ambavyo kimsingi kwetu sisi tunaona havina tija sana. Content mbili zimeshamiri sana kwenye vyombo vya habari na vimeshamiri kwenye tasnia ya burudani, na hivyo kuonyesha mchango wao kuwa sio imara, sio endelevu na hauna tija kwa jamii. Jambo la kwanza ambalo tunaliona limeshamiri sana na lisipochukuliwa kwa uzito na serikali na vyombo vinavyosimamia maudhui, tunaenda kupoteza jamii yetu kwa kiwango kikubwa zaidi, na tunakwenda kutengeneza vijana wasiokuwa na maana kwenye taifa letu. Jambo la kwanza, naona maudhui mengi yanahamasisha mahusiano na ngono. Hili jambo inaweza kawa halisemwi sana, lakini sisi kama taasisi tunaliona wazi na tunaisihi serikali itazame kwa kina. Maudhui mengi yaliyoko kwenye vyombo vya habari ukianzia asubuhi mpaka jioni, hata kwenye vyombo vya habari, television zetu, redio, YouTube mbalimbali, mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter, Facebook, tunaona maudhui ya uhamasishaji wa mapenzi na ngono ni makubwa zaidi. Na hii ni pengine sijajua kama Mheshimiwa Rais amelitazama, lakini nimeshaona ametoa tahadhari mara nyingi kuona kwamba hiki kitu kinapaswa kidhibitiwe. Lakini maudhui mengine ni uhamasishaji wa pombe, unywaji wa pombe na starehe zilizopindukia. Wanamuziki kwa mfano tunaamini ndio vijana ambao pengine wanaweza kawa wanatumia vipaji vyao vya uimbaji na kadhalika kubadilisha jamii kama kioo cha jamii na kadhalika. Lakini kinachoendelea sasa hivi, wanamuziki wote ukifuatilia kwa kina, unaona maudhui yao yanahamasisha ngono, yanahamasisha unywaji wa pombe, vijana kufanya starehe na kadhalika. Na hakuna uwezekano wowote wa kufanya starehe na vyote hivi ninavyovisema bila kuwa na uzalishaji au kuwa na kipato kinachofaa. Ni kuwasihi sasa hivi, tunawasihi vyombo vya habari. Tunaamini vyombo vya habari vipo kwa ajili ya kutengeneza faida na wanatafuta watazamaji, wanatafuta wafuatiliaji wa maudhui mbalimbali kwenye vyombo vyao na hivyo kujipatia kipato. Lakini tunapojipatia kipato wakati taifa linateketea ni jambo la hatari sana. Lakini jambo jingine, nimesikia sana watendaji wa serikali kwenye wanaosimamia vyombo hivi na kadhalika wakisema vijana hawa wasanii wanaitangaza sana nchi yetu, wanaitangaza nchi yetu nje ya mipaka mbali na kadhalika. Ni kweli kwamba wanaweza kuwa wanajipatia kipato kama sehemu ya ajira, kwamba ni wasanii na kadhalika, wanaitangaza taifa letu, lakini ni kijana mmoja anafanikiwa kupata kipato na kuitangaza taifa, lakini anaacha majeruhi wengi sana, yani anaathiri vijana hasi zaidi ya laki na kadhalika, maelfu na maelfu ya vijana wanapotea. Kwa hiyo tusitazame kijana mmoja anayepenya kwenye soko la ajira kwa kujipatia kipato kupitia mziki, kwa kuimba nyimbo zenye maudhui ya pombe na ngono, na wakati huo anaharibu vijana wengi kuanzia mijini, kwenye majiji na kwenye vijiji. Leo hii tunaona kabisa mpaka pembezoni mwa nchi yetu vijijini, ambapo tunaamini kwamba labda watu wetu, vijana wetu wangekuwa bado wana maadili mema, bado maudhui haya yamepenya. Ni kwa sababu gani vijana wanapenda mziki? Kwa sababu vyombo vyetu vimetamalaki tu content za entertainment. Yaani ndio kitu ambacho kipo, yani burudani ndo chakula cha vijana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Aidha burudani mziki wa kawaida, burudani kusikiliza nyimbo za mapenzi, burudani kunywa pombe na mambo mengine ya starehe, bila kuhamasisha vijana kufanya shughuli mbalimbali za kuongeza umaana wao kwenye taifa letu. Kwa mfano kuna maudhui mengi sana. Kwa mfano kuna shughuli za kilimo, tunaongelea masuala ya kilimo, vijana na kilimo, kuhakikisha vijana wanashiriki kwenye shughuli za kilimo. Hayasemwi. Kuna masuala ya vijana kushiriki kwenye ufuatiliaji wa shughuli mbalimbali za serikali na kuelewa serikali inafanya nini, inatekeleza nini kwa niaba yao, matumizi ya rasilimali za nchi yetu. Hayasemwi. Hatuna wasanii wanaoimba vitu vya namna hii.